Wale ambao watakuwa majumbani, unawaamsha hata watu wa nyumbani, unawaamsha. Mtume alikuwa anawaamsha watu wa nyumbani kwake ikifika siku 10 za mwisho, anawaamsha, wanatekeleza ibada, wanaswali kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo inabidi tuamshane amshane. Mtoto ukiamka kabla ya baba, nenda umwamshe mzee. Salamu alaykum warahmatullah, mzee, ndio tusali rakaa mbili. Sasa kuna wengine wazee hapo inakuwa kesi. Wewe una adabu wewe. Wewe una adabu. Mchana mzima imeshinda na kutafutia futari, halafu unakuja kunisumbua wakati wa kupumzika. Mtoto anakutakia kheri. Mtoto anataka mwende pamoja peponi. Sawa? Na wewe mzee ukiamka au mama ukiamka, waamshe watu wa nyumbani kwako. Sawa? Kuna wengine mashtaka ambao tumeshayapata kwenye baadhi ya kesi ya kuwa kuna baadhi ya wanamume majumbani wakiamshwa na wake zao inakuwa ugomvi. Mke akikuamsha inakuwa ugomvi. Mama fulani niache kwanza mimi nijilalie zangu. Sawa? Lakini wewe sasa yenyewe utaamua wewe unataka na yeye afuate. Sio vizuri jamani, eh? Inabidi tufuate sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu walikuwa wanaamshana, mke akiamka anamwamsha mume wake, mume akiamka anamwamsha mke wake, wanaamsha watoto, wanaswali kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuitahidi hilo ndugu zangu Waislamu.